Jina langu naitwa Joram Makumbi. Leo ni Tajamala, tumekutana tena katika taasisi hii ya Danish kuzungumza mambo ya demokrasia. Nami ombi langu kwa vijana, tujifunze namna ya kusikilizana sisi kwa sisi, kwa sababu tusipojifunza namna ya kusikilizana sisi kwa sisi na changamoto zetu, tayari tumekusha kufeli hapo. Katika Tanzania kuna ile sera ya vijana ya 2007 inataka sana kuwepo na chombo ambacho vijana au baraza la vijana liwepo, wakutane kwa ajili ya kujadili masuala yao yanayowataabisha. Sasa kuna ukosefu wa ajira, changamoto kwa vijana na pia mazingira ya kufanya biashara. Kwa lazima vijana wajifunze kusikilizana, kwa sababu kama watasubiri wazee waje wazungumze nao, hatuna wazee wa kutosha, na tulionao pia wana majukumu mengine. Kwa hiyo lazima tujifunze kusikilizana na lazima tujifunze kuhamasishana sisi kwa sisi ili kulipeleka ili gurudumu la maendeleo mbele. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu kijana, hauna uchaguzi kama unafikiri ulikuwa una uchaguzi. Chaguzi ni sasa. Chagua kushikilia kanuni za kuendelea. Kwanza, binadamu wote ni sawa. Lazima kama binadamu wote ni sawa, lazima ujifunze kumpa mwenzako nafasi anapoelezea. Halafu vijana kwa vijana wanapigana kwenye mitandao. Mwenzako ameweka kitu fulani, unaenda moja kwa moja unamdhuru. Kwa hiyo haifai namna hiyo. Pinga hoja, unga mkono hoja, achana na mtu. Kuna tofauti kati ya kumpiga mtu na kupiga hoja yake. Wewe enda kwenye hoja, alichokisema shughulika na ile hoja, sio mtu. Ukifanya hivyo, kwa Kiingereza ndo wanasema cyberbullying. Unamdhuru mwenzako katika nini? Unamdhuru katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo ni kosa kama makosa mengine. Hivi sasa kwa sababu ya kukua kwa teknolojia, kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinapasha taarifa. Sasa ni wajibu wako kuwa na uwezo wa kuchanganua taarifa unazozipata. Si kila taarifa uitumie, si kila taarifa uifuate. Angalia sana sana wewe unahitaji nini katika maisha.
Naitwa Helena William Mollel, spika mstaafu wa Bunge la Vijana Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2020 2021. Napenda kuwakumbusha vijana kwamba demokrasia sio siasa. Japo demokrasia imezaa siasa, lakini siasa ni itikadi, ni itikadi za vyama mbalimbali ambazo utazikubaliana na utataka kuendana nazo. Lakini demokrasia ni ule uhuru ambao kama vijana wote tunao hata kuchagua chama tu cha siasa, hiyo nayo ni demokrasia. Kwa hiyo vijana waelewe na waweze kunyumbulisha utofauti kati ya demokrasia na siasa. Nadhani vijana tusiogope maisha. Vijana tusiogope kutafuta taarifa. Tusione kama taarifa fulani ni za kundi fulani, au tusione kwamba fursa fulani ni za kundi fulani, kwa hiyo hatuzitafuti kwa sababu sio za kwetu. Kila ambaye amepata fursa, amejaribu, amethubutu, akafika pale. Bila utayari wa kijana kujaribu au kuthubutu, tutabaki kuimba mapambio na ngonjera ya kwamba vijana hatupati fursa. Lakini fursa zipo, ziko wazi, ni za kuzitafuta. Tutumie mitandao yetu ya kijamii kufollow pages ambazo zitatupa taarifa zaidi. Mfano, ni kijana lakini hujui hata wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaimbwaje. Utasema hatuna diplomasia, lakini unaweza ukaingia kwenye mtandao badala ya kutafuta starehe. Kuna muda wa starehe na kuna muda wa kutafuta vitu ambavyo vinakujenga kama kijana.
Kwenye mjadala huu tumeweza kuwaita vijana, tunaita vijana wabobezi kwenye masuala haya mazima ya maendeleo ya vijana, lakini masuala mazima ya vijana na uongozi. Ndio kama unavyoona Joram Makumbi, Dr. Onesmo, tumemwita kijana ambao yuko kwenye uongozi, tumeita vijana kutoka kwenye vyama vya siasa na vijana ambao wako nje ya vyama vya siasa na vijana ambao wanatoka kwenye mashirika na vikundi. Nia na mazumuni hawa vijana, kila mtu ana testi yake kwa namna anavyoelewa demokrasia. Kwa maana kila mtu akishare vile anavyoelewa demokrasia katika mazingira yale ambayo yeye anatoka, inaweza kumsaidia mwingine ambayo haiko kwenye yale mazingira, ili siku ya mwisho kila kijana akitoka ajue kwamba okay, vijana kutoka kwenye vyama vya siasa wanaongelea vipi kuhusu demokrasia, lakini vijana kutoka kwenye mashirika wanaongelea vipi kuhusu demokrasia. Lakini tuko na vijana viongozi kutoka makanisani na misikitini hapa, ili wajue kwamba okay, hawa nao wanaongelea vipi kuhusu demokrasia. Kwa hiyo kijana akitoka hapa anaweza kupata picha ya demokrasia nzima iliyopo, gap ambayo ipo na aina ya demokrasia ambayo vijana wanaitaka, ambao wengi wameisema.